I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up.
Kipindi ambacho sasa unaangalia ni The Evenue, Mawazo Huru. Popote pale ulipo, shukrani sana kuchukua muda wako kwa kipindi hiki, lakini pia kipindi hiki kwenye mitandao kipo. Ukimiss kwenye TBC1 sio shaka sana, lakini ukiangalia kwenye mitandao hii utaipata. Na mimi niseme kabisa shukrani sana kwa mitandao hii hapa, tovuti hizi hapa kuweza kunisupport na kuonyesha kipindi hiki. Kwa shukrani sana. Moja ya issue kubwa sana hapo vijana tunazungumzia ni kwamba jinsi gani vijana tunaweza kuchukua maamuzi yetu wenyewe, kuweza kujiongoza kwa maamuzi ya kawaida ya kwenye siasa, pia kwenye na kijamii vile vile. Na jinsi gani si vijana kwa pamoja tunaweza tukaungana tuweze kuwa sauti moja na tuwe tuna nguvu.
Way up, I feel blessed. Straight up.
Jambo la baraza la vijana limeongelewa sana na mimi nikagundua kwamba mwaka huu mswada wa sheria ya baraza la vijana ulipitishwa bungeni na sasa hivi tunasubiri Mheshimiwa Rais aweze kusaini iweze kuwa sheria na baraza hili kuweza kuanzishwa. Na vile vile kama unaona namba WhatsApp hapo chini kwamba namba hii hapa, kama una video za kuchekesha, video nzuri unazo kwenye simu yako, basi naomba japo unitumie kwenye namba yangu hii.
I'm way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up,
Okay, wageni wetu wawili leo ningependa watambulishe kwa tuanze na bro hapa.
Asante sana, nashukuru kwa kutukaribisha katika kipindi. Jina langu mimi naitwa Eli Emidiwe, ni kijana wa Kitanzania ambaye nafanya sana masuala ya ushauri katika miradi ya maendeleo na nazingatia sana katika eneo la sera.
Okay, na sister hapo.
Naitwa Jacqueline Aisani, mwanachuo.
Na nywele zako hizo nzuri sana.
Nashukuru sana.
Okay, ni mwanachuo. Kwa miaka zaidi ya 15 umesema kwamba jambo hili la baraza la vijana lilikuwa linazungumziwa, lakini kwa nini ufahamu kati ya vijana ni mdogo sana?
Changamoto ambayo imekuwepo ni kwamba kwanza imekuja kujirudia pia kwenye bili yenyewe ambayo tunasema ni mswada wenyewe, kwamba baraza lenyewe halijaenda mpaka ngazi ya chini kabisa ambayo kijana yupo, kuanzia vijijini na kwa mfano labda kuanzia kwa huko sehemu za mijini na tunaziita semiaba na miji ambayo haijakuwa lakini imepanuka, ni kwamba structure ya baraza, ule muundo wa baraza umeishia katika ngazi ya wilaya.
Yaani kijijini uko wapi? Okay.
Sasa ukiangalia kimantiki, kiuwakilishi, kulingana na idadi ambayo imetajwa ya kwamba ni vijana kuanzia wasiopungua 30, kiuhalisia ukiangalia idadi kubwa ya vijana walioko labda katika ngazi ya tarafa au katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya kijiji ni kubwa zaidi, ambao pia nao walihitaji platform au walihitaji sehemu ambapo wanaweza wakatoa kero zao, lakini sio tu kutoa kero, pia wanaweza wakatoa changamoto na wakatoa suluhisho.
I'm way up, I feel blessed. Way up, I feel blessed. Straight up. I'm way up,
Naitwa Jackson Mkufia. Nadhani kuna umuhimu sana wa baraza la vijana. Zamani kulikuwa na hulka kuwa vijana ni taifa la kesho, kwa hiyo tukawa tumetengwa fulani, hatuwezi kukutana tukashare idea tukajua tunafanyaje, lakini tukiwa na baraza letu tukakusanya maoni ya vijana pamoja na kuyapeleka sehemu husika, nafikiri vijana tutakuwa sio taifa la kesho, bali ni taifa la leo, na tutafikia malengo yetu kwa haraka zaidi, tofauti na ilivyokuwa nyuma zaidi.
Ni Ashura Kazumba. Pana baraza la vijana kuwa pamoja kubadilishana mawazo. Vijana tuwe pamoja kubadilishana mawazo kwa sababu ya kudumisha maendeleo ya taifa.
I'm way up, I feel.
Jamani, shukrani sana kwa kutumia muda wenu kuja TBC1 na natumaini maoni yenu Watanzania vijana wengine wamesikia. Hayo ni maoni ya vijana wenzetu ambao tumekuja nao hapo studio kuhusu baraza la vijana ambao bado ni mswada ambao tunasubiri kwanza president apige saini iweze kuwa rasmi. Sasa weka una maoni yako pia, still namba ya WhatsApp hiyo hapo unaiona kama kawaida, na pia kama umetumia, kama una video nzuri za kuchekesha ambazo nazo kwenye namba yako ya WhatsApp unaweza kunitumia tuangalie. Kwa muda huu hapa ni muda wa video. Hayo ni maoni ya vijana wenzetu ambao tumekuja nao hapo studio kuhusu baraza la vijana ambao bado ni mswada ambao tunasubiri kwanza president apige saini iweze kuwa rasmi. Sasa weka una maoni yako pia, still namba ya WhatsApp hiyo hapo unaiona kama kawaida, na pia kama umetumia, kama una video nzuri za kuchekesha ambazo nazo kwenye namba yako ya WhatsApp unaweza kunitumia. Na leo ni kwamba usidharau shughuli ambayo inakupa kipato. Ajira ni ajira, sio mpaka uwe kwenye kiyoyozi. Na leo ni hilo hapo.
I'm I feel blessed.
Alisema Nyerere, alisema vijana wangu wote mpo sawa, sharti muanze mchaka mchaka.
Mapambano dhidi ya rushwa. Kata mnyororo wa rushwa, chagua kiongozi mzalendo.